Mlango wa 8 inasema: Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameiita njaa, nayo itakuwa juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote yaliyofanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufua mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akidhi, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Kisha Elisha akaenda Dameski, na Ben-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi, akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa. Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Basi Hazaeli akaenda kumlaki achukue zawadi mkononi mwake na kitu chema kilichopatikana Dameski, kiasi cha mizigo na ngamia 40. Akaenda akasimama mbele yake akasema, mwana wako Ben-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwako, kasema, je, nitapona ugonjwa huu? Elisha akamwambia, enenda ukamwambie, bila shaka utapona, lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka atakufa. Akamkazia macho hata akatayari, na yule mtu wa Mungu akalia machozi. Hazaeli akasema, bwana wangu analilia nini? Akajibu, kwa sababu nayajua mabaya utakayowatendea wana wa Israeli. Utazichoma moto ngome zao, utawaua vijana wao kwa upanga, utawasetaseta watoto wao wachanga na wanawake wao wenye mimba utawapasua. Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani, mimi niliye mbwa tu, hata nifanye jambo hili kubwa? Elisha akajibu, Bwana ananionyesha ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu. Ndipo akamwacha Elisha akarudi kwa bwana wake, naye akamwambia, Elisha alikuambia? Akajibu, aliniambia ya kuwa bila shaka utapona. Ikawa siku ya pili yake akatwaa tandiko la kitanda akalichovya katika maji, akalitandika juu ya uso wake hata akafa. Na Hazaeli akatawala badala yake. Katika mwaka wa 5 wa Yoramu mwana wa Ahabu mfalme wa Israeli, Yehoshafati alipokuwa mfalme wa Yuda, alianza kutawala Yehoramu mwana wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Alikuwa na umri wa miaka 32 alipoanza kutawala, akatawala kwa miaka 8 yuko Yerusalemu. Akaiendea njia ya wafalme wa Israeli kama walivyofanya nyumba ya Ahabu, kwa kuwa alikuwa amemwoa binti Ahabu. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Walakini Bwana hakupenda kuiharibu Yuda kwa ajili ya Daudi mtumishi wake, kama alivyoahidi akasema kuwa atampa taa yeye na uzao wake siku zote. Zamani zake Edomu akaasi mkononi mwa Yuda, akajifanyia mfalme. Basi akaenda Yehoramu mpaka Sairi kwa magari yake yote pamoja naye, akaondoka usiku, akapiga Waedoni Waliomzunguka yeye na wakida na magari, na watu wakakimbia hemani mwao. Hivyo Edomu wakaasi mkononi mwa Yuda hata leo, na Libna wakaasi zamani zizo hizo. Na mambo yote ya Yoramu yaliyosalia na yote yaliyofanyika, je, hayakuandikwa katika kitabu cha rehema cha wafalme wa Yuda? Akalala Yehoramu na baba yake, akazikwa pamoja na baba zake mjini mwa Daudi, na Ahazia mwanawe akatawala mahali pake. Katika mwaka wa 12 Yoramu mwana wa Ahabu mfalme wa Israeli, Ahazia mwana wa Yoramu mfalme wa Yuda alianza kutawala. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja yuko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri, mfalme wa Israeli. Akaiendea njia ya nyumba ya Ahabu, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, kama walivyofanya nyumba ya Ahabu, kwa kuwa alikuwa mkwe wa jamaa ya Ahabu. Akaenda pamoja na Yoramu mwana wa Ahabu ili kupigana na Hazaeli mfalme wa Shamu huko Rama Gileadi. Nao Washami wakamtia Yoramu jeraha. Akarudi Yoramu mfalme auguzwe katika Yezreeli jeraha walizozitia Washami huko Rama alipopigana na Hazaeli mfalme wa Shamu. Naye Ahazia mwana wa Yoramu mfalme wa Yuda akashuka amtazame Yoramu mwana wa Ahabu yuko Yezreeli, kwa sababu alikuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo tumeweza kusoma mlango wa 7 na mlango wa 8, na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Tuendelee kusikiza neno la Mungu, tuendelee kujifunza zaidi, na Mungu wa mbinguni atazidi kutubariki. Mpaka kipindi kingine tutakapoendelea. Shalom.